Amen. Kabla sijaendelea sana, nimshukuru Mungu sana kwa ajili ya dada Betha kumuona naye ametumbukia kwenye hii nguo. Furahi sana kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye alikuwa haipendi, na muda mwingine uombe kitu asikielewe mwingine, sio dada Betha. Asipokielewa yeye, jicho akikuangalia litakwambia sikielewi, akiongea utajua. Yaani chochote ambacho atakwambia, vyovyote tu utakavyofanya utajua tu, hapana, bado mtumishi we. Lakini kwa kuona ameipenda, ameishia kuipenda naye akaivaa, kwa kweli kutoka kwenye moyo wangu wa ndani nimefurahi sana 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 sana. Amen. Ni hapa hii hapa. Amen. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya hapo, na namshukuru Mungu pia kwa ajili ya mhubiri wa kwanza kwa mwalimu aliyepita, kwa namna alivyoweza kutufundisha na kutuambia hakuna badiliko lolote au hakuna hatua yoyote ambayo utaweza kuipata bila kutumia nguvu au bila kuumia au kuwepo. Na akatoa mfano anasema kwamba yeye anapotafuta pesa anakuwa tayari kukesha, anakuwa tayari kuumia, msaidizi wake anaondoka, yeye anaendelea na kazi, lakini yote hayo anakuwa anaangalia atimize lile lengo alionalo ambalo pengine msaidizi wake hana, ila yeye analo lengo hilo. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa ajili yake, naamini tutaendelea kusaidika sana na sana na sana na sana, na anajifunza sana. Kwanza nisiendelee kuongea, tusome kwenye kitabu kwa ajili ya mwongozo na maelekezo mengi ambayo kiongozi wetu amekwisha kuyaweka kwenye kitabu, kwenye namna nyingi, kwenye mahubiri, kwa sababu sasa ni mtandaoni, sote na mitandao na maelekezo ya kuzungumza ni tofauti na haya ambayo anakuwa ameandika, kwa sababu ya kuandika anakuwa ametumia muda mwingi na nguvu nyingi kwa utulivu mwingi akitafuta kitu kiweze kusaidia sisi na watu wengine. Basi tusome kwenye ule ukurasa wa 35 katika ile aya ya mwisho kabisa, ukurasa wa 35 aya ya mwisho iliyotoka kwenye sura ya 6 kwenye ukurasa wa 30. Karibu msomaji uweze kutusomea aya ya mwisho tu. Amen.
Nasoma kitabu kinachosema moja ya sababu kubwa inayosababisha matatizo mfululizo maishani mwako ni kutoa sadaka ukiwa na dhambi.
Ndio. Ukitegemea Mungu akufanyie mambo fulani. Ndio, endelea.
Ukurasa wa 35 wenye kichwa kilichotoka ukurasa wa 30 sura ya 6.
Ndio. Ndio. Ya 6. Ndio.
Kichwa kinasema,
Ndio. Je.
je, mwogofu mpya anatakiwa kufundishwa kwanza kutoa au kujua jinsi ya kuacha na kuishinda dhambi?
Ndio.
Au dhambi iliyo kubwa ni kuto kutoa?
Ndio.
Kurasa wa 35 aya ya pili.
Ndio. Ndio. Ya mwisho, ya tatu. Aha, sawa.
Ya pili.
Ndio.
Kiujumla mimi huwa inanisikitisha sana.
Ya tatu, ya tatu, ya tatu.
Nimeendelea kuwafundisha na kuwaonyesha njia na sheria za Mungu nje na sheria ya kutoa kanisani au kwangu.
Ndio. Ndio.
Kama ni kutoa, basi ninawafundisha kutoa mali zao baada ya kuuona mkono wa Mungu, ila si lazima zinilenge mimi, ila watoe kwa namna wanazoona wenyewe.
Ndio. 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 Ndio, ndio.
Wengi wao wakiuona mkono wa Mungu, wengi wao wakiuona mkono wa Mungu katika njia hizo, huwa wanatambua hata umuhimu wa kutoa
Ndio.